Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Rais William Ruto amefanya kikao na baraza la mawaziri katika ikulu ya Mombasa, ambapo baraza la mawaziri limeidhinisha ujenzi wa mabwawa zaidi nchini. Baraza hilo lilibainisha haja ya mabwawa zaidi ambayo yatatosha katika usambazaji wa maji nchini. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira na taarifa hiyo.
Kama njia moja ya kufanikisha mpango wa serikali wa kuhifadhi maji ya kutosha kwa taifa, Rais William Ruto alifanya kikao na baraza la mawaziri katika ikulu ya Mombasa, ambapo baraza hilo la mawaziri liliidhinisha mpango huo utakao gharimu serikali shilingi bilioni 83. Kulingana na baraza la mawaziri, serikali inatarajiwa kujenga hifadhi ya maji 4,000 ili kufanikisha usambazaji wa maji kwa taifa. Baraza hilo limekiri kutenga bilioni 83 kwa ujenzi wa mabwawa 25 yenye vipimo vya kati ili kufaidi wakazi wa sehemu kame nchini. Mabwawa hayo yatakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 353 na kufaidi watu 600,000 nchini. Mpango wa Rais William Ruto wa kuhifadhi mazingira nchini na kupigana na tatizo la tabia nchi, baraza hilo la mawaziri limeafikiana kwamba kila waziri awe msimamizi wa kaunti mbili nchini ili kuongoza mpango wa upanzi wa miti nchini. Mchakato huu utasimamiwa na waziri wa mazingira Soipan Tuya. Katika kikao hicho, baraza la mawaziri liliidhinisha mswada wa marekebisho ya sheria ya ukaguzi wa hesabu za umma wa mwaka 2023. Hapa rais anasema mswada huo ulipania kumpa mkaguzi mkuu wa hesabu za umma mamlaka zaidi. Baraza hilo pia liliidhinisha sheria za mipango ya Benki Kuu ya kimataifa ya kushirikiana na taifa la Kenya, ajira na mpango wa serikali wa kuinua uchumi. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.